Hongereni kwa ushindi.
Sisi usiseme ongeleni, sisi kila anayekuja mbele yetu tunadufua tu. Sema kuna baadhi ya watu waga natuchezea michezo michafu tu, lakini ukija kwenye picha uwanja si tuko vizuri, tuko bora zaidi. Hata hizi goli tano hizi zidi ya hawa nani Copco FC yake wauza mafuta. Hizi zilikuwa za MC Alger, zilikuwa za kwake kabisa hizi. Sema hizi goli tano hizi.
Imekuwaje?
Hizi goli tano hizi zilikuwa za MC Alger ile siku tarehe 19. Sema kuna watu wana roho ngumu, wanatukunjia sana, lakini mpaka sasa hivi tungekuwa robo finali, tungekuwa tushakamata nafasi ya top 5.
Kwani nyewe hamkujua kama kuna watu wenye roho ngumu?
Sisi tunasajili wachezaji kwa ajili ya pitch ndani ya uwanja. Sasa hao mambo ya ukinyemba, mambo ya ushirikina, hawa wanao watoto wa Mode. Na ndio maana sisi tunaambia wale wote ambao wanatuombea sisi mabaya, tunasema anayelia leo anacheka kesho, na anayecheka kesho analia kesho. Sisi kama Yanga tumejiandaa kutetea makombe yote mawili. Kama hii ilikuwa ni hatua ya 64, tumeshavuka, tumeshakwenda mbele, tushamgaragaza huyu nani Msukuma, tushamgaragaza, tushamkunguta, tunaangalia hatua inayofuata, na hatua inayofuata tutaangalia na tupanga na nani.
Anaitwaje?
Copco FC wauza mafuta, wanaitwa Copco FC wauza mafuta Mwanza. Yaani hiki ni kigenge cha wauza mafuta sheli yani. Kwa hiyo alisema anakuja kutulisha sijui samaki sasa.
Toka mbali.
Anatoka masafa mbali anasema anakuja kutulisha samaki. Sasa nikapiga mahesabu, samaki ukimvua asubuhi ndani ya masaa matatu maana kasha China. Sasa wao kutoka Mwanza tangia juzi anazurura kwenye malori. Maana unajua jaji ana gari amekuja na lori la nani la samaki hapa. Sasa
Haya, tukiachana na ushindi, vijana umeonaje wenyewe?
vijana hawa Copco FC walikuja kwa ushindani, lakini wametukuta sisi tukiwa bora zaidi. Mwisho wa siku ni shamo. Kama unajua mashindano haya yanaga kwamba yanaga pointi moja. Wanakuambia mkienda dakika 90 mjafungana inapimwa miguu ya mtu mzima. Sasa tunakwenda kwenye magoli ya maisha kumbulela butua kwa wenzio. Sisi hatukutaka kufika huko. Na ndio maana kipindi cha kwanza walijaribu kutaka kushambulia, tukamwambia mtoto yake ni nepi, mwambie akacheza nakochezaga. Kipindi cha pili, bwana Max Nzengeli ana kijiji chake.
Amerejea.
Bwana Max Nzengeli na dunia yake, yule mwamba ni hatari. Alafu uwanja naweza nikaupongeza, thank you very much huu uwanja bwana.
Mna bahati nao?
Tuna bahati nao kwanza, itabidi tuwachi kwanza uwanja tuuite Jangwani Square, ikipende tuuite Jangwani.
Merudi kule
Tuuite Jangwani Square.
tena.
Hata ule uwanja wa Chamanzi ule usingekuwa wale watoto wa Muda alichezana ndugu yake yule mfunga madishi ule. Hata uwanja toka tuubariki uitwe Jangwani Square.
Kwa nini Jangwani Square?
Jangwani Square kwa sababu kiangalia hata uwanja wa Chamazi kwa wafunga madishi tulikuwa tunaenda mjini. Watu wamekula kula tano nyingi sana kule. Sasa tukaona wale wametufanyia utimanyongo wafunga madishi na ndugu yake yule nani yule watoto wa Mudi yale. Tukaamua bora tuhame tuje kwenye uwanja huu, lakini kwenye uwanja huu hawezi kutuloga. Kwa sababu nikiangalia hivi kanisa, nikiangalia kule kanisa uwanja Baraka tupo watoto Mudi atatuloga hapa. Kwa uwanja kwa sasa hivi KMC, msiuite KMC Complex, iteni Jangwani Square. Itapendeza hii.
Yakatokea kama ya kule.
Alafu mnaongeza kabisa Jangwani Square wazee watano, yani ongezeni pale.
Kwenye uwanja hawana iana.
Uwanja wa KMC wale KMC hata akifa naomba nizikwe mimi.
Kwenye uwanja
Yaani uwanja wao wana mbambamba hawakufuatilii. Na ndio maana ukiangalia baada ya mpira huu kuisha watapaki gari yao hapa. Lakini vidume siku hiyo labda tunacheza kesho gari yao wanaitoa inakaa kule, sisi tunakuja kukipiga. Hawakufuatilii, sio wale Azam na kodi uwanja na kufuatilia nyuma nyuma kama mkia ng'ombe wai. Sasa uwanja wao hawakufuatilii. Na hivi nimesikia na wa Manispaa Kinondoni wanasikia nataka kuweka atatokana kidufua hata mchana hapa. Na unapomwona mtoto wa Modi anasema anataka kuhama huu uwanja kwa sababu amechunguza humu ndani ameona viti hamna vya kung'oa, ndio maana anataka kuhama. Niwaambie waende kule kwa shoga yake Azam, kule ndo kuna viti. Unajua wale watoto tundu wale keki vibaka wale wana mtindo wa kung'oa. Ni moja kati ya timu ambayo imetutia fedha. Alafu na nyinyi wa mwasemi.
Kwa hivi having'oki hivi.
Watoto wa Mudi, unajua lolozo ya kung'oa viti, akishafika sehemu viti hamna vya kung'oa lazima akimbie, ndio maana anataka kuhama viti. Humu kuna mambao mwawezi kung'oa humu. Moja kati ya timu na nyinyi mnawasema kama lile ame lile semaji lao lile mbwabwajaji yule mzurulaji yule amekuwa kama Ame yule anayebandika mabango kwenye magari, yani yule sasa hivi amekuwa kama chawa, yani yupo yupo hata kwenye usemaji hayumo.
Nani? Kusikia.
Na naomba TFF ile sheria waliotunga juzi juzi ya kwenye walikwenda mpaka waliweka mpaka sheria kabisa, wanakwambia msemaji yoyote mchekeshaji anakula lungu na anafungiwa. Lakini nashangaa msemaji wao amekuwa kama mchekeshaji, sasa hivi nitakuwa tumpeleke kwenye futui, wanamchekea tu, itakuwa wale lungu na afungiwe, wewe amekuwa kama kichekesho. Kwa hiyo tuambie uwanja huu sasa watoto wa Mudi kama wanataka mwambieni ahame. Kwa hiyo kama Nilivyokueleza goli hizi tano wa 5, yani zilikuwa za MC Alger. Basi kuna huko kuna mlevi atalopoka, watoto watasema oh, Yanga piga kibonde, muulizeni na mwenyewe tulimdundaga ngapi. Na yule mtoto wa Mudi yule mwambieni mwezi wa 3 sio mbali sana, sema yuko bora yule. Mwezi wa 3 tarehe 8.
Sasa kwani unakataa, kwani hayuko bora?
Nani mtoto wa Mudi? Mama moja kati ya robo.
Sasa yeye yuko robo finali, wewe haupo.
Jamani, nanyi waandishi wa habari kuingia robo finali sio shida. Sasa mwambieni pale kaingia kwenye kisima cha burudani, cha burudani pale.
Shida ni nini? Sasa mbona nyewe mmeshindwa?
Sasa kwenye kutoka pale ndo kwenye shuru. Kwani Mudi inaitwa? Sinaitwa mwaka robo, miaka 7 yote inaisha robo finali. Na ndio maana nimekwambia nilivyoona wivu juzi baada ikasema Yanga akishinda mechi anakwenda kunigaragaza kwenye takwimu za CAF. Maana mechi nilikuwa nashinda, nilikuwa naingia robo finali, nilikuwa nakwenda kumgaragaza kwenye range za CAF za FIFA kule, nilikuwa nakwenda kukamata top 5, yani kwenye ubora. Mtoto la Mudi kile kichuna kana bora Yanga ni mgaragaza. Ndio likawa wakatumwagia ukinyemba, watoto wana roho mbaya.
Sasa mmecheza nyewe, wamecheza wao.
Watoto wa Mudi wachawi wale wanga washirikina, waambieni waache uwanga, waache ukinyemba, waambie waache roho ya hivi.
Wamecheza mechi yenu.
Hatima yao ipo, hatima yenu ipo mikononi
Watoto hatima hipi sasa? Mimi nimesharudi huko sasa hivi natetea makombe yote mawili na tuambie. Na ndio maana kipindi cha kwanza walijaribu kutaka kushambulia, tukamwambia mtoto yake ni nepi, mwambie akacheza na kochezaga. Kipindi cha pili, bwana Max Nzengeli ana kijiji chake.
Amerejea.
Bwana Max Nzengeli na dunia yake, yule mwamba ni hatari. Alafu uwanja naweza nikaupongeza thank you very much huu uwanja bwana.
Mna bahati nao?
Tuna bahati nao kwanza, itabidi tuwachi kwanza uwanja tuuite Jangwani Square, ikipende tuuite Jangwani.
Rudi kule
Tuuite Jangwani Square.
tena.
Hata ule uwanja wa Chamanzi ule usingekuwa wale watoto wa Mudi alichezana ndugu yake yule mfunga madishi ule. Hata uwanja toka tuubariki uitwe Jangwani Square.
Kwa nini Jangwani Square?
Jangwani Square kwa sababu kiangalia hata uwanja wa Chamazi kwa wafunga madishi tulikuwa tunaenda mjini. Watu wamekula kula tano nyingi sana kule. Sasa tukaona wale wametufanyia utimanyongo wafunga madishi na ndugu yake yule nani yule watoto Mudi wale. Tukaamua bora tuhame tuje kwenye uwanja huu, lakini kwenye uwanja huu hawezi kutuloga. Kwa sababu nikiangalia hivi kanisa, nikiangalia kule kanisa uwanja Baraka tupo, watoto Mudi atatuloga hapa. Kwa uwanja kwa sasa hivi KMC, msiuite KMC Complex, iteni Jangwani Square. Itapendeza hii.
Akatokea kama ya kule.
Alafu naongeza kabisa Jangwani Square wazee watano, yani ongezeni pale.
Kwenye uwanja hawana iana.
Uwanja wa KMC.
Kwenye uwanja
Wale KMC hata akifa naomba nizikwe mimi. Yaani uwanja wao wana mbambamba hawakufuatilii. Na ndio maana ukiangalia baada ya mpira huu kuisha watapaki gari yao hapa. Lakini vidume siku hiyo labda tunacheza kesho gari yao wanaitoa inakaa kule, sisi tunakuja kukipiga. Hawakufuatilii, sio wale Azam na kodi uwanja na kufuatilia nyuma nyuma kama mkia ng'ombe wai. Sasa uwanja wao hawakufuatilii. Na hivi nimesikia na wa Manispaa Kinondoni nasikia nataka kuweka atatokana kidufua hata mchana hapa. Na unapomwona mtoto wa Mudi anasema anataka kuhama huu uwanja kwa sababu amechunguza humu ndani ameona viti hamna vya kung'oa, ndio maana anataka kuhama. Niwaambie waende kule kwa shoga yake Azam, kule ndo kuna viti. Unajua wale watoto tundu wale keki vibaka wale wana mtindo wa kung'oa. Ni moja kati ya timu ambayo imetutia fedha. Alafu na nyinyi wamwasemi.
Kwa hivi having'oki hivi.
Watoto wa Mudi, unajua lolozo ya kung'oa viti, akishafika sehemu viti hamna vya kung'oa lazima akimbie. Ndio maana anataka kuhama viti. Humu kuna mambao mwawezi kung'oa humu. Moja kati ya timu na nyinyi mnawasema kama lile ame lile semaji lao lile mbwabwajaji yule mzurulaji yule amekuwa kama Ame yule anayebandika mabango kwenye magari, yani yule sasa hivi amekuwa kama chawa, yani yupo yupo hata kwenye usemaji hayumo.
Nani? Nikusikia.
Na naomba TFF ile sheria waliotunga juzi juzi ya kwenye walikwenda mpaka waliweka mpaka sheria kabisa, wanakwambia msemaji yoyote mchekeshaji anakula lungu na anafungiwa. Lakini nashangaa msemaji wao amekuwa kama mchekeshaji, sasa hivi nitakuwa tumpeleke kwenye futui, wanamchekea tu, itakuwa wale lungu na afungiwe, wewe amekuwa kama kichekesho. Kwa hiyo tuambie uwanja huu sasa watoto Mudi kama watakuwa mwambieni ahame. Kwa hiyo kama nilivyokueleza, goli hizi tano wa 5, yani zilikuwa za MC Alger. Basi kuna huko kuna mlevi atalopoka, watoto watasema oh, Yanga piga kibonde, muulizeni na mwenyewe tulimdundaga ngapi. Na yule mtoto wa Mudi yule mwambieni mwezi wa 3 sio mbali sana, sema yuko bora yule. Mwezi wa 3 tarehe 8.
Sasa kwani unakataa, kwani hayuko bora?
Nani mtoto wa Mudi? Mama moja kati ya robo.
Sasa yeye yuko robo finali, wewe haupo.
Jamani, nanyi waandishi wa habari kuingia robo finali sio shida. Sasa mwambieni pale kaingia kwenye kisima cha burudani, cha burudani pale.
Shida ni nini? Sasa mbona nyewe mmeshindwa?
Sasa kwenye kutoka pale ndo kwenye shuru. Kwani Mudi inaitwa? Sinaitwa mwaka robo, miaka 7 yote inaisha robo finali. Na ndio maana nimekwambia nilivyoona wivu juzi baada ikasema Yanga akishinda mechi anakwenda kunigaragaza kwenye takwimu za CAF. Maana mechi nilikuwa nashinda, nilikuwa naingia robo finali, nilikuwa nakwenda kumgaragaza kwenye range za CAF za FIFA kule, nilikuwa nakwenda kukamata top 5, yani kwenye ubora. Mtoto la Mudi kile kichuna kana bora Yanga ni mgaragaza. Ndio likawa wakatumwagia ukinyemba, watoto wana roho mbaya.
Sasa mmecheza nyewe, wamecheza wao.
Watoto wa Mudi wachawi wale wanga washirikina, waambieni waache uwanga, waache ukinyemba, waambie waache roho ya hivi.
Wamecheza mechi yenu.
Hatima yao ipo, hatima yenu ipo mikononi
Watoto hatima hipi sasa? Mimi nimesharudi huko sasa hivi natetea makombe yote mawili na tuambie.